Tabora, karibu Toronto.
Utumwa hapa Zanzibar ulianza mwishoni mwa karne ya 15 wakati wa utawala wa Wareno. Baada ya Wareno kufukuzwa na Waarabu mwaka 1699, Waarabu hao waliendeleza biashara ya utumwa Zanzibar kiasi kwamba biashara hii ilishamiri sana hasa katika miaka 1800. Watumwa hawakutoka Zanzibar bali walitoka maeneo mbalimbali ya Afrika. Maeneo hayo ni Afrika Kusini, Angola, Zimbabwe, Zambia, Malawi, Msumbiji, Kongo, Tanzania Bara, Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya na hata Afrika ya Kati. Walisafirishwa kwenye majahazi na kuletwa hapa Zanzibar kupitia bandari kuu ya Bagamoyo. Soko la mwanzo la watumwa lilikuwa Kelele Square, yaani ilipo hoteli ya Serena Shangani. Kwa sababu biashara ya watumwa ilipanuka sana kiasi kwamba soko hilo halikutosha, ndipo lilipohamishiwa hapa Mkunazini mwanzoni mwa karne ya 19. Wafanyabiashara ya watumwa kutoka maeneo mbalimbali walifika soko la watumwa kufanya biashara. Wafanyabiashara hawa walikuwa Wareno, Wafaransa, Wahispania, Waarabu wa Mashariki ya Kati na Wahindi. Soko la watumwa lilikuwa uwanja wazi, lilizungukwa na miti kadhaa, likiwa karibu na bahari ya Hindi kwa upande wa kusini. Lilizunguka na vibanda vya makuti mlimochemshwa viazi vikuu ambavyo vilikuwa vyakula kwa watumwa. Palikuwapo mahandaki na nguzo ya kuwachapa watumwa ikiwa katikati ya soko. Soko liliendeshwa kwa njia ya mnada mara mbili kila wiki. Watumwa hawa waliletwa kabla ya siku ya mnada na wamiliki walilazimika kuwahifadhi ndani ya mahandaki hayo kwa muda wa siku 2 mpaka 3. Hali iliyokuwamo ndani ya mahandaki hayo ilikuwa mbaya sana. Hewa na mwanga usiotosha. Hawakupata chakula cha kutosha isipokuwa sukari guru na maji. Watumwa walijisaidia humo humo, hali iliyopelekea baadhi ya watumwa kufariki kutokana na magonjwa na kukosa hewa. Bei za watumwa zilitofautiana kutokana na sababu mbalimbali kama vile umri, jinsia, uzito, urefu, idadi ya meno na jinsi alivyojengeka misuli. Ili wanunuzi wajiridhishe na uimara wa watumwa, ililazimika kuwafunga kwenye nguzo, yani whipping post, kisha kuwachapa mijeledi kuwajaribu. Mtumwa asiyelia baada ya kuchapwa alionekana madhubuti, na mtumwa aliyelia alionekana dhaifu. Hali hii ilipelekea watumwa kujaribu kadiri walivyoweza kutokulia wakati wa kuchapwa ili waweze kununuliwa na kuondokana na adha za hapa sokoni. Mtumwa aliyekosa kununuliwa alirudishwa tena kwenye handaki na kusubiri mnada mwingine. Kabla watumwa hawajasafirishwa, kwanza walipewa viazi vikuu na maji kuwa chakula chao, kisha waliingizwa kwenye majahazi na kusafirishwa. Watumwa walitumika katika kazi mbalimbali za mikono zikiwamo kazi za mashambani, kubeba vipusa jeshini, kuvuta meli kubwa kwa kamba huko India, kufanya kazi za ndani, na wengine walikuwa masuria. Watumwa wengi kutoka hapa Zanzibar walisafirishwa na kupelekwa maeneo kama vile Mauritius, Reunion, Madagascar, Mashariki ya Kati, India, na wengine walibakishwa hapa hapa Zanzibar kutumika kwenye mashamba ya karafuu na kufanya kazi za ndani. Biashara ya utumwa Zanzibar ilikomeshwa tarehe 6 Juni 1873 baada ya kusainiwa mkataba ulioharamishwa biashara hii sambamba na soko kufungwa. Mkataba ulisainiwa baina ya Sultani Said Barghash na Sir John Kirk kwa niaba ya serikali ya Uingereza. Hata baada ya biashara hiyo kuharamishwa, bado iliendelea kimagendo, ndipo yalianzishwa masoko ya siri, mfano soko lililoko huko Mangapwani. Serikali ya Uingereza ilitumia meli zake 9 za jeshi la wanamaji kuvinjari na kuyakamata majahazi yaliyoleta watumwa hapa Zanzibar.
Watumwa waliookolewa kwenye kampeni hiyo iliyofuata baada ya biashara ya utumwa kukomeshwa walipelekwa Mbweni kwenye makazi na kijiji kipya cha watumwa walioachiwa huru. Hebu turudi nyuma kidogo. Baada ya Dr. David Livingstone kutoa hotuba kwenye vyuo vikuu vya Oxford na Cambridge nchini Uingereza mwaka 1857, ilipelekea kuanzishwa chama cha wamishonari kilichoitwa University Mission to Central Africa, kwa ufupi inaitwa UMCA, mwaka 1860. Askofu wa kwanza wa UMCA aliondoka Ulaya kuja Afrika ya Kati Januari 1861.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.